Kwa sababu kama unakumbuka sijawahi kufunga goli lolote nikiitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hii ni mara yangu ya kwanza nimefunga kwenye timu ya taifa. Mechi zote ambazo nimecheza sijawahi kufunga. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri kwanza kufunga kwenye timu ya taifa, na mshukuru Mwenyezi Mungu nimeanza kufunga kwa sababu sijawahi kupata goli. Na pia tuzo hii kiukweli naipeleka kwa mwanangu Amaila, mwanangu Samil, nawapenda sana watoto wangu. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu inshallah. Shukrani.
Mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo kama ulivyoona mwenyewe umekuwa shahidi, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo ulikuwa mgumu. Kila timu tunakutana nayo sio rahisi, wanazidi kupambana nao wapate matokeo, lakini sisi tunashukuru, tunapambana, mwalimu anatuelekeza na tunaenda kufanya kile ambacho mwalimu anatuelekeza inshallah, na tunapata matokeo.
Umeweka historia kuwa mchezaji wa kwanza kufunga mabao mawili ndani ya dakika 7 katika michuano hii.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ni kitu ambacho mwalimu wangu naamini alinitabiria kuwa leo ukipambana utaweza kufunga na wewe utakuja kuwa man of the match katika mechi hii. Alinitabiria mapema. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na kuweka jitihada, nimepambana na kile mwalimu ambacho ananielekeza, nimeweza kupata matokeo hayo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kwa kupambana na kushirikiana na wachezaji wenzangu, naamini tutafikia malengo ambayo sisi wenyewe tumejiwekea na taifa kiujumla.
Kwa upande wako sasa, wewe kama mchezaji ambaye